A God-given talent. So whenever we see a problem, we try to solve it practically.
Warning, please give way. Testing the flow of the biorobotic hand system under self-testing.
Ni ubunifu walionao licha ya kuwa hawakuenda chuo chochote cha kiufundi.
We didn't continue to university due to financial constraints. As you all know, the birds of the same feathers flock together. We combined our effort and started solving the challenges facing the community, either in energy security. We are diverse.
Nia yao ikiwa kuwasaidia watu wanaoishi na ulemavu katika jamii.
System under self-testing. Testing the chest interface devices. 1. Phone call connections. Check. 2.
1 million people living without an arm or a leg in Kenya. So that's when we started discussing and we went to the practical form about it, on how can we help them in aiding their mobility, in aiding their day-to-day activities.
Hii iliwapelekea kubuni teknolojia hii ya mkono ambayo inapokea maelekezo kupitia fikra ya anayoitumia.
The arm that we have is a prosthetic arm, which the way you think when we have a BCI gadget that you put in your head, so the way you think, it will act according to it. If you think to lift your hand, it will lift the hand. If you think to wave or to move the arm from left to right, it will do according to your desire.
Teknolojia hii wanatueleza kuwa mtu aliye na ulemavu anaweza kutumia kuendesha gari.
When you think to turn left, it can turn left, turn right, leave us, start the engine, maybe also change the radio.
Pia anaweza kuwasha na kuzima taa anapoingia chumbani.
By just thinking, can change the TV station, maybe from this station, maybe from K24 to another station.
Na vile vile kutumia tarakilishi bila usaidizi wowote. Hata hivyo, wanakumbwa na changamoto ya kutengeneza mkono huu kwa kutumia bidhaa zinazopatikana kwa urahisi, wakitumai kuwa karibuni wataweza kupata ufadhili ili waweze kuimarisha utendakazi wao.
Wood, plastics that are locally available. The components, we do it hard dynamic programming using the components we find in the old computers, the old laptops. We go sourcing them to the people making electronics, who repair electronics. We go sourcing them to the village and towns where people have discarded those items.
Vile vile wanaomba serikali na washikadau mbalimbali kuingilia kati ili kwa pamoja waweze kuwafaidi watu wanaoishi na ulemavu humu nchini.
Request the UN, the USAID, the Kenyan government, the industrialization and the trade department to come through to help us to make this to be in a reality so that we can make in mass production, so that will give rise to the economic growth of our country.
Huenda ikawa afueni kwa watu wanaoishi na ulemavu humu nchini iwapo teknolojia na ubunifu kama huu unaweza ukaangaziwa na washikadau mbalimbali ili kuhakikisha watu wanaoishi na ulemavu wanafanya shughuli zao kama kawaida. Robi Omondi, K24, katika eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu.